Wakazi wa eneo la Webuye walistaajabu kuamkia umati mkubwa wa polisi ambao walikuwa wamerundika mjini humo baada ya mpango wao wa kufanya mgomo kuhusu hali ya ukosefu wa nafasi za kazi na kucheleweshwa kwa mpango wa kurasimu kampuni hiyo kutibuka. Kampuni ya Panpaper ilifungwa mapema mwaka huu baada ya nguvu za umeme kukatizwa na kampuni ya usambazaji umeme nchini kwa kutolipa ada.
Tunapatia serikali siku 14. Kama haiwezi kufungua Panpaper, tutaona shida. Hatutatishwa na polisi.
Askari hao walioshika doria mchana kutwa walikuwa wameletwa kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wa Magharibi na walitibua mgomo huo bila shida yeyote.
Tokeni kwa barabara. Napatia dakika 2 muda kwa barabara. Tutapata kitu ambayo mnatafuta.
Mapema mwaka huu serikali kupitia Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga ilikuwa imetoa hakikisho kuwa kampuni ya Panpaper ingefunguliwa hivi karibuni, huku mbunge wa eneo hilo Alfred Sambu akisema kuwa ingefunguliwa mwezi Juni. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.